Ni kwa Baba P na Mama P moja kwa moja amepoint Sweet Lola kwa ajili ya kupata brand ambassador ya mtoto wao.
Sasa nafikiri hilo ni swali la mwenye muhusika.
Yeah, meneja akijibu pia itakuwa sawa.
Yeah. Well, tumemchagua Wolper kama yeah, tumemchagua Wolper mtoto wake kuwa ambassador wetu kwa sababu tumeona kwamba Wolper ni mtu sahihi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda fashion, anapenda apendeze, anapenda kuvaa, anapenda kuonekana yuko unique, yuko ni stylish.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo tukasema kwa nini tusimtafute Wolper?
Kwa Mama P, watu wengi walitegemea kuona 40 ya mtoto, lakini mpaka leo hatujaona chochote, labda kama ambavyo wanafanya mastaa wengine. Labda ni kwa nini hatujaona hicho kitu mpaka leo kikifanyika?
Actually sisi ni Wakristo, lakini pia familia tulizotoka, kama upande wangu na upande wa mwenzangu, ni familia za dini sana. Kwa hiyo 40 yake tulienda kanisani kutoa shukrani basi. Alafu mbali na hapo pia tulikuwa tumejiwekea mtoto pia asitoke mpaka afikishe miezi 6. Lakini kikubwa ambacho hatujafanya 40 wala chochote ni kwa ajili tu ya familia na dini, hamna kingine. Nafikiri kitu kikubwa, hakuna kikubwa kama shukrani na sadaka kwa Mungu. Kwa hiyo tulifanya as in family, tukamaliza tu nyumbani basi.
Mipango ya kuonesha sura ya mtoto mbele za mashabiki yako labda ilikuwa ni iko planned kwamba tumweke ndani asionekane mpaka pale ambapo tutapata ubalozi kama hivi, ama ulikuwa umeplani siku maalum kwa ajili ya kumuonesha P kwenye umati wa watu ama kwenye umma wa watu?
Kwanza kabisa nimekuambia kwamba nilikuwa na mkataba toka niko na mimba miezi 9. Yeah. Kwa hiyo plani yetu ilikuwa ni at least afikishe hata mwaka. Umeelewa eh? Kwa kuwa sio kwa kuwa sisi wazazi wetu hatuwaonyeshi kwenye media, basi na sisi kwa sababu sisi ni mastaa tutakuwa tunawanyima watu, yani kuna kitu fulani tutakuwa tunawanyima. Hata ukipitia kwenye comment ya P ni wanaandika kabisa kule kwa mtoto nataka tukuone, tukuone, tukuone. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima. Umeelewa? Lakini pia ni vizuri kama hivi tumemtoa kupitia ubalozi, kwa hiyo tayari ametoka kama balozi. Na niliomba iwe miezi 6 kwa sababu mtoto wa miezi 6 tayari unaweza ukawa unamwacha, unafanya mambo mengine, unaenda kazini na vitu kama hivyo. Ila tulisitisha balozi nyingi sana kama benki nini nini. So nafikiri baada ya huu mkataba, kwa sababu tulikuwa tumesema kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote kabla ya mkataba wa Sweet Laura, kwa sababu of course Sweet Laura alituheshimu na bingo lilikuwa ni kubwa sana, tusingeweza kupokea yani kampuni yoyote yani hivyo. Kwa hiyo baada ya Sweet Laura labda ndo tunaweza tukakaribisha balozi nyingine baada ya Sweet Laura.
Yeah, sure.
Swali langu linaenda kwa Rich Mitindo. Rich Mitindo, labda plani za ndoa zikoje?
Kwanza ndoa zipo,
Ndio si.
plani zipo, ndio maana mke wangu ana pete hapo kwamba ni mchumba wangu halali yangu sasa hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akusaidia, soon yani tunakula, tunasherehekea ubwabwa, tunakula pamoja.
Na swali hapo, lakini litaenda kwa pande zote mbili. Kwanza ningependa kujua CEO wa Sweet Lola, si ndio? Nataka kujua ugumu wa kumapproach Wolper, kama tunavyojua yeye ni mtu wa stylish na baba mtoto pia ni mtu wa hivyo hivyo, jina linajieleza Rich Mitindo. Tunataka kujua ugumu wa kumapproach yeye mpaka akubali mtoto wake, yaani ulipata ugumu gani kumapproach kupata ile ruhusa ya mtoto wake kuwa balozi wa kampuni? Lakini kwa Wolper pia swali langu ni kwamba sisi tunavyojua yeye ni mtu wa mitindo, umejidisplay hivyo katika macho ya watu. Haukufikiria labda kuja na brand wewe na baba mtoto wako kwa ajili ya watoto maybe mkamtumia yeye kama balozi nyinyi wenyewe?
Ndio maana mwanzo niliongea kwamba kwenye mkataba wetu mimi na Sweet Laura tuliomba 50,000, laki, tukaomba 30,000 kushuka chini. Ni kwa sababu hiyo. Sio, umeelewa? Yeah, lakini pia Mimi ni mfanyabiashara na mwenzangu ni mfanyabiashara. Mara nyingi mfanyabiashara yoyote anapowekeza hela yake, anawekeza hela yake sehemu ambayo anajua kabisa kwamba hichi kitu anakijua na anataka kupata manufaa kupitia kile kitu. Mfanyabiashara yoyote hawezi kuingiza hela yake ikalala. Kwa hiyo tayari, kwa nini tulikubali contact ya kuwekeza baadhi ya bidhaa zetu za bei rahisi kwake? Ni kwa sababu kwanza yeye yuko sio chini ya miaka 15, 17 hivi, ana uzoefu mzuri sana wa kuuza nguo za watoto. Kwa hiyo sisi tutatumia nguvu ndogo kwa ajili ya kuweka bidhaa zetu pale, lakini kwa ajili ya kupromoti na kupata faida. Kwa hiyo tumemtumia yeye na yeye ametutumia sisi kwa sababu ya kufanya biashara pamoja. Kwa hiyo kutakuwa kuna bidhaa za P pale, yani brand za P kwa Sweet Laura. Yeah.
Na madam
Ile swali lako uliulizwa.
Yeah.
Why mimi?
Au hiyo tumeshajibu.
Ulimuuliza swali la kwanza?
nilimuuliza yani ugumu aliupata.
Au gumu ya.
Ugumu. Kulikuwa hamna ugumu kwa sababu tulikuwa tumeshaelewana. Kwa hiyo it was simple.
Labda ugumu ungeelezea ule ambao niliwakatalia mpaka miezi 6, si ndio kitu kama hicho?
Yeah.
Labda ugumu huo.
Kuna ugumu ambao alikataa mpaka miezi 6, lakini tulitaka tu tuendelee, yani mpaka at least 2 years or 3 years.
Baba P, ulimfanya Wolper atoe machozi siku ambayo ulikuwa unamvalisha pete. Labda ni kwa nini uliamua kuandaa surprise ya vile?
Ujue mpenzi wangu Jacqueline napenda sana surprise. Yaani nikasema ili apende zaidi kuliko kumwambia, bora nimfanyie surprise. Na surprise italeta maana kubwa sana kwake. Ndio kama ulivyoona vile, na kweli imefaa na Mungu amesaidia, nilichotarajia kikafanyika. Yeye mwenyewe alipenda ile surprise na watu wengi pia walipenda kama mlivyoona.
Yeah. Natamani nifahamu pia feeling ya Wolper baada ya ile surprise, yani ulipofika pale baada ya kuliona lile tukio, japokuwa ulizungumza, lakini kuna wale wengi ambao wanatamani pia kusikia kwamba baada ya pale pia ilikuwaje, wewe kwako ulipokeaje?
Actually kwanza unajua Baba P sio mambo yake. Yaani kuarrange vitu, kufanya nini, lakini ukiwaambia mambo ya biashara ndio vitu vyake yani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwanza nilishangaa kawezaje? Yaani kunificha kitu. Umeelewa? Mpaka ikawa surprise kwangu. Hicho cha kwanza nilimpongeza, lakini cha pili nilimsifia na kufurahi. Unaelewa? Kwa sababu tayari huyu ni kijana mdogo. Tayari mtu kama mimi nimeshamzalia. Hata asinge fanya vitu vyote hivi, lakini kafanya just for love. Kwa hiyo nafikiri nilikuwa emotion kwa sababu ya vitu hivyo, kwa sababu tayari anajiweza, anafanya biashara zake, kama jina tayari kashapata, lakini alishow love kwamba niko na wewe mama mtoto wangu. So ile ilinifanya nilie na nifurahi.
Kwa mahusiano yako yaliyopita, labda umewahi kuvalishwa pia pete kama hivyo ambavyo amefanya Rich?
Yeah, za kutosha, ila mimi na kitu kimoja. Hilo ni swali kama umenikebei, lakini mimi na kitu kimoja ambacho napenda kufanya kitu bila kupretend. Umeelewa? Lakini napenda kufanya kitu kwa moyo mmoja. Mimi tatizo langu ni mkweli sana. Niko nimenyooka sana. Kama yes, yes, no, no. Kwa hiyo hata kama nivalishe pete, unioe, kama uko fake au upo wrong, kwa sababu tayari niko na mtu ambaye namheshimu, sidhani kama ni vitu vizuri vya kuongelea vitu vilivyopita.
Yeah, vitu gani ambavyo unajivunia kwa Rich Mitindo?
Najivunia upendo, najivunia heshima, najivunia ideas nyingi sana ambazo ziko mbele zinakuja na nyingine zishafanyika, ziko 99% kumalizika. Kwa kweli sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unaweza ukawa mkubwa, una akili, una hela, lakini huna plan. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini hiyo pia iko kwenye vitu ambavyo najivunia kwake.
Hata mimi naomba kuuliza swali hapo. Mastaa wengi sasa hivi watoto wao wanakuwa na skendo nyingi sana mitandaoni, lakini kitu kingine ambacho nitaka niulize maswali mawili.
Kwamba mtoto wako ama mtoto wenu mtamtreat vipi kuhusiana na hii mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kwenye maisha yake. Na kitu kingine, kampuni nyingine ambayo itahitaji kufanya kazi na mtoto wako, mtoto wenu, izingatie vitu gani vya muhimu zaidi ambavyo inaweza kuja kuwaelezea nyinyi?
Okay. Cha kwanza, swali la kwanza uliuliza kwamba yeah, no.
Mtoto mtamtreat style gani?
Yaani na kuexplainia. Yaani ujiulize kwamba the way ninavyompenda mtoto wangu, nilivyokuwa excited na yeye, sijafanya 40, hatujafanya 40 just because ya wazazi wetu, kuwasikiliza wazazi wetu. Na ni kitu chema tu, sio kitu kibaya. Kwa hiyo hapo unapata picha halisi kwamba mtoto wetu atakuwa kwenye nani gani, umenielewa? Kwa sababu tayari sisi wapo watu tunaowaogopa. Kwa hiyo na sisi lazima atuogope na atuheshimu. Lakini pia watoto na vizazi vya sasa hivi ni tofauti na vya nyuma. Ni swala la kumuomba tu Mungu na kumlea vizuri ili asiwe kwenye maadili ya ajabu ajabu. Kwa kuwa sisi hatujakuwa kwenye mambo ya ajabu, basi nafikiri na yeye atafuata nyayo. Swali lingine nimesahau.
Kampuni izingatie vitu gani muhimu sana?
Okay. Kampuni, kitu cha kuzingatia ni makubaliano yetu tu, lakini pia vitu vinyooke, yani everything, yani kila kitu tu kinyooke, lakini makubaliano. Lakini pia mtoto wetu hatuwezi kumweka kwenye balozi ambayo tunajua kabisa kwamba hii ni feki. Ni lazima tu, yani lazima kwanza tuhakikishe kitu, kwa sababu tayari ushakuwa star. Kwa nini unakubali kila balozi? Kwa sababu ya pesa? Hapana, tayari mimi ni kioo cha jamii, baba mtoto hapa ni kioo cha jamii. Kwa hiyo balozi zinavyokuja, je, ile product unaiamini vipi? Iko kwenye usajili au kwa ajili wewe ni star unasikilizwa, unataka kuwafanya watu wanunue, au unafanya kitu kwa ajili ya kufaidika wewe, lakini unaenda kuwaharibia watu wengine. So cha kwanza kabisa ni kuiamini na kuona kwamba hii ipo imenyooka, then tunafanya.
Na swali kwa Bwana Rich. Uliingia katika mahusiano na Wolper ulimkuta akiwa kapitia situation nyingi sana ambayo vimeenda mitandaoni na kila mtu akajaji vile the way anavyo. Na pia tunaona mitandaoni the way watu wanavyokushambulia kama kijana. Watu wengine wanahisi kama umeingia pale kama kujipatia manufaa fulani, aidha kibiashara au maarufu. Hizo situation wewe ulikuwa unazihandle vipi, na kipi ambacho kilikusukuma kwamba ukasema bwana, mimi sisikilizi chochote na kuwa na Wolper na mpaka hapo umefikia katika hatua ya kurudisha pesa?
Kiukweli mimi sio mtu yani kumjaji mtu kutokana na past yake. Sio kwamba kwa fulani ulifanya hivi na kwangu watu wanabadilika, people change. So Mama Piwa, yani I mean Jacqueline wa jana sio wa leo. Watu wanabadilika. Ulipomwacha jana sio utapomkuta leo. Yeye mwenyewe kashapita vitu vingi sana, anajua nini anahitaji sasa hivi. Na sasa hivi kashakuwa kama hivi mama wa mtoto, anabidi vitu vyake aende vizuri na mimi vitu vyangu niende vizuri ili tufikie malengo yetu. Yeah.
Mbali na Pascal, una mtoto mwingine labda?
Kikweli hapana, huyu ndo wangu wa kwanza.
Sawa.
Naanza na swali la kwanza. Kwanza kabisa nafikiri wachache mnaonifahamu kuhusiana na kitu, nikisimama kwenye kitu tena kama biashara, ni kitu ambacho tayari nishafanya na mwaka wa 6 sasa kwenye biashara. Naijua biashara, najua hasara ya biashara, najua faida ya biashara. Sweet Laura mpaka kunichagua mimi na baba mtoto wangu, kumchagua Pascal kuwa ambassador, hela yake hajaitupa kwenye shimo au hajaiokota aje kuiweka kwetu. Kwa hiyo tayari sisi kama wazazi wa Pascal lazima tujue ni jinsi gani huyu Sweet Laura alipotoa hela yake inarudi. Umeelewa eh? Cha kwanza, kusimamia matangazo, kusimamia huduma na ideas. Tayari niko na mtu ambaye ana idea sana ya biashara, na hata hiyo idea ya Kuweka vitu vya 30,000 kushuka chini aliitoa yeye. Kwa hiyo tayari umeshaona tumetengeneza kitu kikubwa hapo. Kwa hiyo hatutomwacha bosi wa mtoto wetu alalamike au hela yake aliyoiweka kwa P ipotee. Tayari tutaisimamia kama ya kwetu na tutakuwa na uchungu nayo, kwa sababu mfanyabiashara shilingi 1000 akiipoteza kwenye faida tayari ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo kama sisi wafanyabiashara, nafikiri na yeye ana akili sana kutuchukua sisi wafanyabiashara, kwa sababu tayari anajua kwamba hawa ni wafanyabiashara, kwa hiyo hawatodharau kile nilichowapa na watakiongeza kile nilichowapa. Lakini pia kwenye swali lako la pili, kwenye upande wa okay, ile ya
Pili ajibu baba mwenyewe.
Okay.
kumwekea hela. Okay.
Kurukia nini?
Jibu.
Samahani, rudia tena.
Yaani kwamba umemwekea target gani mtoto, mazingira gani ambayo ya kumweza kwamba kufika kule inapostahili kwa upande wa nyie wazazi, kama vile tumeshuhudia nje kule.
Unaona kama mama pia alivyosema mwanzo, target ilikuwa akatunaingia mkataba na Sweet Lola kwamba sisi mtoto, kuna watu wanatuangalia wana hali ya chini, wanapenda vitu vya 10,000, vitu vya 20,000, vitu vya 80,000, laki, laki na nusu.
Yaani nje ya kampuni nataka nyie kama nyie.
Sasa ndio nakuja huko kwenye hiyo nani, hiyo swali. Kuna watu wa hali ya chini, ndio maana Sweet Lola akatuambiaje pia mnaweza kuingiza bidhaa za P. Yaani P brand ya, yani brand ya P ile kitu chake ambacho mnataka nyie mkiwekeze kupitia yeye, mnaweza kuweka hapa. Ndio maana hiyo kwamba bwana kuna kitu cha P hapa, hiki ni chake, kinaingia kwenye akaunti yake. Ndio maana tumemwekezea hivyo, hata baadaye akija kukua haya kusema kwa Sweet Lola hapa alikuwa na kitu changu hiki na hiki.
Lakini pia nimsaidie kujibu kwa sababu tayari huyu sio mtu wa kamera, ni mtu wa Kariakoo, biashara biashara. Nafikiri ungejibu tu kuanzia tulivyomzaa, tulimpangia nini ili sio nikaonekana muongo. Tulipanga nini na tumefanya nini kwa P mpaka sasa hivi kwenye akaunti yake.
Tuwape na hiyo.
Si ndio umeuliza swali, ndio exclusive yenyewe.
Okay. Tangu mimba P na mwezi
Yaani kwenye mimba ulivyofanya kwa Fei na kila kitu na tulivyomjifungua.
okay. Tangu mimba na mwezi wa kwanza, yani P tulikuwa na mipango naye. Tukasema mpaka nini mama yake anapojifungua, P tushamtengenezea akaunti yake. Kila mama yake anapopata riziki zake na kupata riziki zangu, pia anaingiziwa hela yake. Yaani hiyo tulifanya mapema tangu mimba na mwezi mmoja. Yaani pia na akaunti yake sasa hivi ambayo akifika miaka 18 huko yeye mwenyewe anajua hii hela yangu mimi nitafanyia nini. Sasa hatujui kiasi, sisi tunamwekea tu.
Nijazie hapo, yani tulijiwekea target kwamba kwanza kabisa nilipokuwa na mimba alinunua, I mean, tulinunua pikipiki, alinunua pikipiki moja na mimi nikanunua pikipiki moja, ambayo kila siku ile pikipiki inaingiza pesa, inaingiza pesa. Kwa hiyo ile hela iliyokuwa inazunguka katika zile pikipiki ikatusaidia sana wakati wa kujifungua, hela ya kujifungua. Lakini pia siku ya kwanza mwezi wa 4 ambapo nimejifungua mimi, si unajua wanaume, kwa hiyo lazima unakuwa unasimamia wewe kama mwanamke. Kwa hiyo kwenye ofisi ya Baba P anatoa kiasi cha pesa na mimi natoa kiasi cha pesa, tukawa tunaweka kwenye safe yetu. Tulipoenda NIDA tukapata jina kamili, ndo tukafungua benki ambayo kila siku lazima yeye aingize kiasi kidogo na mimi niingize kidogo, lakini kupitia sim banking ambayo ina alert kwamba yeye kaingiza na kweli mimi sijaingiza. Yaani mimi nimeingiza. Kwa hiyo kama hajaingiza, yani ni lazima aingize. Kwa hiyo tumejiwekea hiyo ndani ya miaka 5. Alafu kwenye ile miaka 5 tunajikopa ile hela, tunaizungushia kwenye biashara. Tukishaizungushia kwenye biashara, lakini tunajua kabisa tumemkopa Pascal. Kwa hiyo tunaiingiza kwenye biashara, lakini biashara ya pamoja. Kwa hiyo tukishaingiza kwenye biashara ya pamoja, tayari tunairudisha tena kama tumekopa, yani kama mkopo wa benki.
Nakuelewa Mchaga.
Yeah, hivyo.
Swali langu lilikuwa ni hili hapa. Maisha kabla hujawa baba na sasa hivi umekuwa baba. Je, na una hang na marafiki ambao wengi maybe hawana watoto na hawajafikia hatua ambao umefikia wewe. Je, ile cycle imepungua Au bado unaendelea kwa in
Kiukweli cycle imepungua sana, kwa sababu sasa hivi na mtoto najali sana muda, kwamba najua kuna mtu kunyuma, yani kuna watu kunyuma yangu wananiangalia, kuna mama P na P. Kwa hiyo inabidi niende na muda, kuna vitu inabidi nipunguze. Kiukweli kuna watu wamepunguzwa, najali sana muda kutokana na familia yangu.
Mimi na swali moja. Kwanza niwapongeze kwa tukio la leo. Wakati Ben Pol na Anerlisa wapo katika mahusiano yao, kuna wakati Ben Pol aliweka wazi kwamba kuna washikaji zake wasanii walikuwa wakienda DM kwa Anerlisa wakiwa wanamtongoza Anerlisa, wanamuua Ben. Nataka nielewe kwa upande wenu, kwako Rich, tangu umeanza kuwa na Wolper, hiyo situation imetokea pengine washikaji mpaka bibi hapo na kumaliza wewe.
Hivyo yani kwenye kitu chochote chenye heri hakikosi fitna. Kuna sote wanapenda mimi niwe na Jackie, kuna watu hawapendi. Yani hizo chokochoko zipo, lakini kwa kuwa Jackie anaishi na mimi, mimi naishi naye, yeye ndo ananijua mimi na mimi namjua yeye. Kwa hiyo vizuri anajua kabisa huyu ananitia maneno sio kwa nia njema. Kwa sababu mtu anampelekea mpenzi wako maneno yani kuharibia mahusiano yenu, huyo hawatakii jambo jema hata kidogo. Kwa hiyo namshukuru sana mpenzi wangu, anajua kuendo hivyo vitu na anajua kuchunguza, mwisho wa siku anaonaga uongo. Maisha yanaendelea. Na mimi kuhusu watu kumtongoza mke wangu, mke wangu ni mzuri mashallah, namshukuru Mungu. Kwa hiyo vitu ni vya kawaida, yeye mwenyewe tu yani anajua kucheza kwamba huyu anataka kitu fulani, labda maybe anikomoe mimi, unajua zile. Yes, analinga na mke wake, ngoja na mimi niingize. Lakini namshukuru sana mke wangu, mtu muelewa, anawakataa.
Roja hapa alikuuliza kuhusu harusi, akasema muda sio mrefu. Sasa tuelewe kama mahari ushatoa mzee wangu.
Ndio maana nikasema huyu wangu wa halali mpaka nimemvisha pete, process zote zimefaki.
Watu wanavishana pete lakini wanaishia huko. Na vidoleni wanatolewa.
Hawa wako serious, sitaruhusu pete yote kutu hiyo,
Na sisi tunataka kuwa mashuhuda siku hiyo kweli Wolper ameolewa, maanake da.
lazima hiyo kiukweli.
Maanake tuna dada yetu amepitia mengi, lazima atulie sasa.
Siko hapa kwa ajili ya kumchezea, niko serious sana na Mama P.
Hilo nalo neno.
Wolper, mara nyingi naona mna expose sana maisha yenu kwenye mitandao ya kijamii na mara nyingi huwa naona mko hotelini. Najua mnaishi maisha mazuri sana huko nyumbani. Lakini kitu gani kilikuwa kinawapelekea nyinyi muende mkakae hotelini? Na nasikia pia mlishe kukaa hapa Hayati zaidi ya mwezi mzima.
Ni kwa sababu ya project tunayoiandaa ya ndio maana mwanzo nilisema kwamba tutakuwa na YouTube channel. Kwa hiyo mfanyabiashara anapotoa hela yake, unajua bei ya hapa ya kulala. Huwezi kulala, yani wewe unatafuta hela kwa shida alafu ukaweka tu hotelini ukalala bila kitu kukuingizia, sio kweli. Na nafikiri wengi mnaonijua mimi ni Mchaga, mfanyabiashara, kwa hiyo ninapoweka hela kuna hela. Si unanielewa? Yaani ninapoweka hela kuna hela. Na swali kama hilo la kuwa kuja hotelini nyumbani hatu nini, of course sisi tunaishi vizuri sana. Yaani nyumbani kwetu, deco, furniture and everything tunapoishi, sidhani kama unaweza kumfananisha na star mwingine. Yeah. Kwa hiyo kutokuposti nyumbani nafikiri ni nani tu, labda sasa hivi balozi wetu ndo atatutambulisha, tutaanza kuposti sasa, kwa sababu tayari tutakuwa kuna vitu vyake vya kuchezea ambazo bosi wake Sweet Laura amemwandalia tayari. Kwa hiyo lazima tutakuwa tunamsnap, tunampiga picha. Kwa hiyo nyumbani obviously kutakuwa kunaonekana. Lakini kwa sisi tulikuwa tuna muda wala time ya kuweza kujipostisha nyumbani sana, mara chache sana.
Rich, unakiri kwamba pia amefanana na mamake?
P kwanza nitashangaa nyie ndio mara ya kwanza mnasema P kafanana na mama yake. Lakini pia atakuja hapa nahisi kama kashamka nahisi atakuja na mtamuona live. Kwa hiyo nyie ndio mtakuwa majaji. Na picha za P kwenye page ya Sweet Lola wataziposti. Ana picha nyingi sana. Kwa hiyo wataziposti kule na nyie mtakuwa majaji, mtaona.
Utajua kafanana na nani.
Mtajua hapo ndo kafanana na nani.
Swali langu kwa Wolper, kuna siku uliposti kwamba tangu umejifungua umekuwa ukitumia sana gani ya bibi, ukitumia sana uji na mchuzi unakufanya unapumua sana.
Yeah, that's true.
Vipi hilo swala bado linaendelea?
Hapana, pale nilikuwa natafuta tu ambassador wa safari lakini hawajaniona ndugu yangu.
Hamna kingine. Nilikuwa natafuta uambasada wa safari, lakini hawajaniona Safari Lager.
Lakini unatumia kwa sasa hivi
Nini up sasa hivi?
bia.
Of course nakunywa wine sometimes. Naagiza mbege kwa sababu wanasema inaleta maziwa. Yeah.
Kuhusiana na uji unaofanya sana kupumua.
Uji. Pumua kujamba. Nilija hivyo, iko hivyo. Kumbe kuna kamera. Ni kweli balaa ndugu yangu.
Wolper, picha za Vanessa Mdee akiwa na ujauzito ni picha ambazo ziliwashtua watu wengi sana. Binafsi nilikutana na komenti yako pale umeweka viemoji vya kopa kopa, viemoji vya kopa kopa, nikasema kwamba nikikutana na Wolper nitamuuliza yeye binafsi kama alikuwa anamuona Vanessa kwenye muziki, lakini pia huenda alikuwa pia shabiki yake. Ulilipokeaje hili la Vanessa Mdee?
Najua furaha ya kuwa mama, naijua. Kwa nakuwa na hivyo kibendi nini. Kwa hiyo nilifurahi naye kwa sababu ni mtu wangu, ni mtani wangu, kwa hiyo nilifurahi naye yani. Actually kwanza mimi sijavuta kuingiza moshi ndani. Nilifanya tu kama kutangaza biashara yetu ili iende, kwa sababu tayari ni biashara yetu. Lakini pia mbali na hivyo, wasichukulie nani sana kwamba ni kitu ambacho kina affect. Nafikiri katika kila kitu kinachouzwa ambacho kiko halali tayari kuna maelekezo pale ya kwamba huyu hatakiwi, inakuwa hivi, inakuwa hivi, na haina madhara. Ile sio bangi, sio unga. Na mimi katika maisha yangu bangi, sijui sigara, sijui vitu kama hivyo havipo. Kwa hiyo waweke ushamba kidogo pembeni, wanunue afu waisome, wajue kama ina madhara ndo waongee. Haina madhara. Na wakaribie sana, ni bei rahisi, ziko za 15,000, 30, 35, 40 mpaka 45. Watu support ili kuendelea kumkuza mtoto wetu. Kwa sababu sisi ni wapambanaji, ni vijana wadogo. Tunapo create biashara wasi hate, watu support. Kwa